Mtazamaji wa Stein TV, na kukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha michezo, na mimi naitwa Kevin Audax, na leo tumekuwa na wageni kuelekea mechi ya kirafiki ambayo itahusisha Bukoba All Stars 2024. Karibu sana.
Shukran, shukran sana.
Ndio. Kwa nini mechi hii imeamua kuiita Bukoba All Stars?
Kwa sababu itakuwa imesheheni vijana ambao ni wacheza mpira wa miguu kutokea Bukoba.
Sawa sawa. Jitambulishe na utuambie wewe ni msemaji au wewe ni wa upande gani?
Yeah. Kwa majina naitwa Shadrack Bernard ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Taido Sports Academy, inapatikana Kashai na Bukoba Manispaa, Kagera. Tumeandaa shindano hili kwa ajili ya kuweza kuwaweka pamoja wachezaji ambao ni wa Bukoba ambao maybe wanacheza mpira ndani na nje ya mkoa na timu tofauti tofauti. Kwa hiyo tuko na timu mbili, ambapo timu mbili, moja ni Taido Sports Academy na nyingine ni Chama ya Loto. Kwa hiyo mimi nitaongelea kwa upande wangu wa Taido Sports Academy ambapo tutawakabili wenzetu wa Chama ya Loto siku ya tarehe 17 Jumatatu, siku ya Idi.
Okay, kwa upande wenu Taido sasa, kwa sababu wewe ni msemaji kama msemaji wa Taido, mmejipanga vipi kuelekea mechi hii?
Si tumejipanga poa, maana timu yetu iko mchezoni miaka yote. Sisi ni academy na tunafanya mazoezi miaka yote. Tuko mchezoni. Kwa hiyo kwetu kuelekea mechi hii itakuwa ni sawasawa na mechi ya kirafiki, haitatupa pressure, maana wapinzani wetu tunawajua, japokuwa hatujawahi kukutana. Kwa hiyo hadi kuja kufikia wazo hili la kwamba hizi timu mbili zikutane, maana kuna mashabiki wanasema kwamba Taido ni bora, kuna mashabiki wengine wanasema Chama ya Loto ni bora. Kwa hiyo lakini hazijawahi kukutana, na zikikutana labda ni mashindano, lakini hatukutani hata kwenye group stage, hata kwenye nini, hata yani, kwa hiyo tunakutana tu finali, lakini hatukutani na Chama ya Loto, na ama Chama ya Loto hakutani na Taido. Kwa hiyo kulingana na feedback ambazo zimetokea kwenye jamii na wapenzi wa mpira, wakapenda na wakaforce hizi timu zikutane, ichezwe mechi moja, aonekane sasa nani father wa Bukoba, nani mwenye mpira wake Bukoba hapa, kati ya Taido na Taido Sports Academy na Chama ya Loto.
Okay, wapinzani wenu niliona tambo nyingi sana wakitamba kwamba nyie si lolote si chochote. Wewe unawapa ujumbe gani?
Sisi hatuendani na tambo, bali sisi tunaendana na mpira. Na mpira huko uwanjani. Wao wana vigelegele, wana nderemo, wana mabasi kule, wanashuka na mtiririko wa mashabiki, lakini uwanjani sisi tunakuja kucheza mpira. Na unapoona mashabiki wanasema bwana wanaikubali Taido, ni kulingana na mpira ambao tunaocheza, Brazilian football. Watoto wanalelewa katika misingi mizuri, wanapiga pasi kuanzia golini, build up from the back line to the front line. So issue iliyopo, tunawapenda kuwaita mashabiki waweze kuja kuangalia mpira safi, waweze kuja kuangalia Taido Sports Academy ni nini, waweze kuona mpira wa Bukoba, kwamba Bukoba pia kuna vijana, haijalishi Taido, haijalishi Chama ya Loto, waje waangalie ile kwamba Bukoba kuna talent. Na hakuna mtu yote atatoka mkoa mwingine ama atatoka sijui wilaya nyingine tofauti. Tutakuwa na vijana ambao ni wazawa wa Kagera, watu waje waangalie talent kwenye hizo timu mbili, ndipo watarealize kwamba kumbe kuna vijana wengine wanatakiwa wawe kwenye timu zetu za ligi kuu.
Okay. Mwitikio kwa jamii kiujumla kuelekea mechi hii ukoje?
Mwitikio ni mkubwa sana, kama nyie ni mashahidi, mshaona kwamba unapokuja ukaisemea Taido kama Taido inabeba kijiji, inabeba mtaa, inabeba wazazi, walezi, wafanyabiashara wote kuja kuangalia, maana ndio wazazi wa watoto tulionao katika akademi yetu. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana, japokuwa tunapenda kuwaomba pia wadau, umeona watu wote ambao ni sports stakeholders waweze kujitokeza kuweza kudhamini pambano hili, maana tunatamani kuona hata baada ya mechi vijana na wenyewe wanafarijika kwa kiasi chake, maana ni sikukuu ya Idi na tunatamani kuona timu zote mbili wanapomaliza, kila mchezaji anakuwa na furaha, hata akitoka hapo kuna zawadi ambazo zimeandaliwa.
Okay. Pambano hili litafanyikia wapi? Lakini pia kuna utaratibu wote, labda kiingilio, labda vitu kama hivyo?
Hapana, hatutakuwa na kiingilio, maana hii ni burudani kwa wananchi. Ni muda mrefu umepita bila mashindano, ni muda mrefu umepita bila watu kupata burudani ya soka. Kwa hiyo kwa Bukoba tunaenda kufanya hiki kitu kuwarudisha mchezoni wadau wa mpira, wachezaji wenyewe, kwa sababu hata ukiangalia sio kucheza tu, lakini tuna fursa ambazo tumeshaziandaa kupitia mchezo huo. Maana ndio maana tukasema ni Bukoba All Stars wanaoweza mpira lakini hawaonekani sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeandaa scouts ambao watakuja kwa ajili ya kuweza ku-identify players kwenye huo mchezo. Tumeandaa makocha watakaokuja wa ligi kuu, la ligi za vijana under 20, watakuwepo kwa ajili ya ku-identify talents za vijana wa Bukoba ili waweze kupata fursa. Kwa hiyo ni mchezo ambao umebeba taswira kubwa katika kuwasaidia vijana wa Bukoba, lakini pia kuleta hamasa ya mchezo wa mpira Bukoba.
Bwana, tuma salamu kwa chama ya Loto.
Chama ya Loto ni wenzetu na ni wapinzani wetu. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu sisi tutawafunga tu. Tutawafunga at least goli 5 kwenda mbele, maana timu ya mwisho tumecheza nayo tumeifunga goli 6. Sasa hawa kama chama ya Loto kwa sababu ni wenzetu na tunawapenda na hatutaki kukatisha tamaa. Kwa hiyo tutawafunga goli 5 ili waendelee kuwa na motisha ya kupenda mpira at least.
Yani hizo tano ni walau yani.
Walao, kwa sababu na wenyewe wanajua kwamba wakienda kuikabili Taido sio kitoto. Yeah.
Kama msemo wa Mizengo Pinda anasema utapigwa tu.
Yeah, utapigwa ukitaka utapigwa, usipotaka utapigwa.
Yeah. Bwana, hizo ni salamu kuelekea mechi ya kirafiki ambayo itahusisha chama ya Loto na Taido. Kwa hiyo salamu umezisikia. Chama ya Loto wanaambiwa watapigwa tu, utake utapigwa, usitake utapigwa. Na nitakuletea msemaji wa chama ya Loto naye utamsikia. Naitwa Kevin Audax, hii hapa ni Stein TV, endelea kuwa nasi.